Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsir ya Surat Al Mutaffifin na tusimama katika aya saba. Aya saba yenye kusema audhu billahi minash shaitani rajim, kalla inna kitaba alfujari lafi sijjin. Kalla, hasha, kalla, wacheni hayo mnafanya. Kalla ni katazo, kemeo, tanbih. Kalla, alafu kaeleza inna, hakika, kitaba alfujar, kitaba alladhi yuktab, yenye kuandikwa. Kwa hivyo kitabu, kile kitabu kwa sababu kimeandikwa inaitwa kitabu, lakini hasa kitabu min alkalima, min kalimat yaktub, kataba yaktub, eh? Kwa hivyo kitabu yale maandiko, eh. Kitabu kwa lugha sasa, mtu akitaja kitabu unajua kile kibuku kitabu kilichoandikwa, lakini hasa kitabu alladhi yuktab, yenye kuandikwa. Kwa hivyo maandishi muhimu zaidi kuliko kile kitabu chenyewe, eh? Na kitabu chenyewe asili yake kutokana na maandishi yaliyokuwa ndani. Kwa hivyo inna kitaba alfujar, hakika maandiko, maandishi ya maandiko, maandishi ukisema alfujari ya wale wakosefu wale, itakuwa wao ndio waliandika yale maandiko yaliandikwa kuhusu alfujar, itakuwa nini? Kitaba alfujar, maandiko ya habari zao, amali zao, vitendo vyao, hakijasaza kitu, kila kitu kimo ndani yake. Inna kitaba alfujari, inna kwa kutilia mkazo hakika, na la lafi, ile lamu kitoa peke yake mkazo wa pili, kutilia himma katika jambo hili, bila shaka, manake fi imo ndani ya nini? Sijin, hakika bila shaka. Kwa hivyo maneno yote mawili kutia inna na la, kutilia mkazo zaidi yale yaliyokusudiwa. Kwa maandiko yote yamo katika sijini, maandiko yote yamo kwenye nini? Kwenye sijini. Kalla inna kitaba alfujari la fi sijin. Ikiwa hii kalla imekuja siku zote nenda nyuma yaliyotajwa kule, ili hapa yanakataza. Kalla, sivyo hivyo, wacheni. Na yaliyotajwa juu, wailu lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yakhsirun. Hilo moja kwamba wacheni kupunja enyi mutaffifin, sivyo hivyo mnavyofanya. Katazo ile hilo moja. La pili, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin, hawajui kwamba wala hawadhani wala haiwapitikii kwamba hao watafufuliwa hiyo siku adhimu hiyo, siku watasimamishwa watu mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hivyo kalla, msiendelee na kufuru zenu za kukataa na kukanusha kwamba mfufuliwi. Kwa hivyo mambo mawili po yanapiga hapa, akisema wacheni kupunja kwenu na wacheni na kughafilika kwenu na kufufuliwa, kwa sababu mambo mawili yote yametajwa huko juu. Kwa hivyo sivyo hivyo, ikiwa mtaendelea na mambo yenu, basi mjue na kitabu alfujari la fi sijin, amali zenu zote yameandikwa katika sijini, ndio maanake. Kwa hivyo acheni kughafilika kwenu na kupunja kwenu, kwani hakika walioandikiwa hao wakosefu katika amali zao mbovu, bila shaka haya yamo katika sijini, yamo katika nini? Katika sijini. Na hapa kama utatizama, tuseme ingelikuja kalla inna kitaba al-kuffar, sio fujar, la fi sijin. Hapa tujue kwamba wailu mutaffifina Pamoja na mwenziwe kabla yake samaa infatarat, kule ametaja innal abrara lafi naim wa innal fujara lafi jahim, au sivyo? Hakika watu wema wako katika neema, naim, na fujara watu waovu wakosefu katika nini? Katika jahim. Sasa wale alfujar na alabrar wanakuja kuelezewa zaidi hapo katika sura ya Mutaffifin. Na ukienda idha samaa nshaqat tena baada ya kuisha maandiko haya kukule, sasa basi nini inafuatia baadaye? Fama man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Sura hizi mna tanasuq baina sura na sura, mambo mengi sana yako yanaendana pamoja, hii ikifuatia hii ikifuatia hii. Wewe ile wailu lilmutaffifina ukilinganisha na kule mwisho ni nini aya ya mwisho katika Infitar, yauma la tamliku nafsu li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah, tumeelezea kabla. Kwa hivyo hizi hakujatajwa inna nini, inna kitaba alfujar, kwa sababu wanaozungumza zaidi kuliko kufaru, wanazungumza mafujar na maudhui yao yote toka kabla sura hii na hii na ijayo zimo habari za mafujar na abrar. Na ingelikuwa imeandikwa kufar, basi ingelikuwa nahusu makafiri tu, lakini mafujar inahusu makafiri, inahusu munafiqin, wanafiki, inahusu hata hasa kadhalika mafasiq, fusaq, wa ashabu alfujur, ni watu wenye waumini wanasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, wanasali, lakini kila aina maasi wanafanya, wanadhulumu, wanaiba, wanalewa, wanazini, wana nini, wana nini, yote wanafanya. Watu wa kila ni hii akhlaq mbaya wanazo, wanaingia katika listi, amali zao zote zina nini, zinapelekea watu wa motoni, kwa sababu kasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Unajua kuna kabair ngapi? Alkabair, kabira moja inatosha kumpeleka mtu motoni, mumin sio? Lakini makabair chungu zima zaidi 70 na wameweka katika kitabu Alkabair Adh-Dhahabi, kitabu chake ameandika zaidi ya kabair 70 na kitu. Kulewa, kuzini, kuua, uchawi, mambo chungu zima, kukimbia siku ya vita, kunini, haya yote haya yanakuja katika saba almubiqat. Ma ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni na mambo yenye kuangamiza saba. Ashirku billah wa qatl nafsi wa huquq alwalidain. Kuna watu wanatesa wazee wao hapa, na kuna wengine mpaka wanawapiga wazee wao na kuwafukuza majumbani, na baadhi ya nchi ziko majumba ya watu wazima wanaenda kuwekwa, wala hampiti mpaka nasikia babako amekufa juzi hapa, amekufa, si mmemtupa kule katika wodi ya wazee, wanatazama na hospitali ya sehemu ya kunini kuwalea wazee. Subhanallah. Kwa hivyo alfujar ukisema hapa manake nini? Anaingia makafiri, wanaingia washirikina, wanaingia wanafiki, wanaingia mafujar waumini, lakini wanaofanya kila aina ya dhulma ama kupitukia mipaka katika tughyan, katika. Kwa hivyo fujar hapa ni pala pake, kwa kuwa sura zinakwenda zote, na abrar la fi naim wa alfujar la fi jahim, kalla inna kitaba alfujar la fi sijin, kalla inna kitaba alabrar la fi iliyin. Hizi zote zinakwenda pamoja. Kwa hivyo hapa utaona aina tatu, wote wanaingia watu alkufar walmunafiqin wa fusaq, mafasiq wanaingia hapa, sawa. Alafu baadaye hawa taban kafiri na wanafiki yakini wanakwenda zao motoni, Lakini fasik ikiwa ndo kama tunasema ashabu alkabair watatiwa motoni, watatiwa motoni. Naam. Wa dini husnu alkhuluq, ikiwa mtu hana akhlaq zote, mlevi, mzizi, zini, kila tabia mbaya nazo, mwongo, hadaa, kila aina jambo baya.
Anafanya bila shaka anastahiki moto. Hawa wanaingia katika kismu nini? Alfujar. Alfujar, inna kitaba alfujari la fi sijin, hakika yuko katika sijin. Halafu anasema nini? Wama adraka ma sijin, wama adraka ma sijin, unajua nini sijin? Sijin na asli ya neno asajn, jela au sijin, pahala pa dhiki, pahala pa nini? Dhiq. Na sajin na sijin inaingia katika neno katika mubalagha, kusema sijin inaongezeka habs, kifungo, pahala pa kufunga jela, alafu pahala dhayiq dhiq, na mudhlim, pahala kiza kabisa. Katika athari inasema kwamba sijini ipo katika nini? Iko katika ardhi ya saba mwisho kabisa huko. Kitabu hichi amali zao zote ziko huko. Au riwaya nyingine zinasema kwamba nini, binadamu mwenyewe anapokufa roho inapaishwa, inakataliwa, inaambiwa rejesheni huko, hazifunguki milango, haifunguki ya samawati, anarejeshwa ardhi inakataa kumpokea, pelekeni chini huko katika sijini. Aqwal hatuna hakika nayo, imetajwa katika tafsiri. Kwa hivyo hapa tukitazama mfumo wa sijin kuna mifumo mingi, eh? Kuna fi'il fa'il, nini, kuna fi'il fa'al fa'ul fa'al, kafir kafar, pandikizi la kafiru, sio kafiri kafiri tu, lakini kafiri kwa kupindukia mipaka, kafar. Lakini wakati mwingine kuna mfumo gani katika wazni ya faal faul khaluq, عنده huwa ala khuluq, tabia zake nzuri, lakini hadha rajulun khaluq ala, hii zote sifa mubalagha katika lugha. Faul, kuna fail karim, fail min alfi'l fail, alafu inakuja wazni nyingine mif'al, misdaq, mif'al. Hizi zote katika sigha mubalagha, lakini na hizi zote mashuhuri, lakini kupindukia mipaka yote anasema hii fi'il ndo zito zaidi. Fi'il ndio nini nzito zaidi na bimaana nini? Yani sijin sio sijin tu, sijin sijin yani ukaambwa dhiki dhiki kweli, unabanika, hamna nafasi yote, na alafu kiza kiza cha kweli, alafu tena isitoshe ni kifungo jela, jela kweli, si jela za desturi hizi. Na tukitazama mfano sadiq, mtu msema kweli, sio? Tunakuja tunakuta nini? Sidiq, au sio? Sidiq katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Alaikum bisidq, alaikum ni wajibu kwenu mjitahid katika kusema kweli, ni wajibu yenu. Alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir, huku kusema kweli kwako kuna kupelekea kwenye uwema, utakuwa mtu mwema. Albir min alabrar, unataka uwe min alabrar, rajul bar, mtu mwenye kufanya wema kwa kitu maalum. Barun liwalidayhi, anafanya wema zake. Lakini rajul bar, yani mtu anayefanya wema daima katika kila jambo lake, na albir ule wema wenyewe. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakin albirra man amana billahi, kama tulivyoelezea aya ya 177 Surat al-Baqara, tuelezea kwa urefu. Kwa hivyo sidqi katika moja katika mambo ambayo nini venye kukupeleka nini katika albir, na waliposema fa inna sidqa yahdi ila albir, inakuongoza kwenye bir, wema, wa inna albirra yahdi ila aljanna, ushakuwa min alabrar, min alabrar la fi naim, Wanakuwa katika nini? Fiiliyin, wako juu top huko. Kwa hivyo inakupeleka katika janna. Wama yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidq, na ikiwa mtu anaendelea tu kusema kweli na anashikilia daima, hawachi kabisa fursa ya kusema kweli, hataki kabisa kusema uongo, hata ikiwa itamathiri kwa jambo kubwa, lakini nitasema kweli tu. Wayataharra sidq hata yuktabu inda Allahi siddiqa, mfumo wa sijil, siddiqa yani mubalagha katika sidq. Yuktabu, anaandikwa huyu mtu Siddiq, Abu Bakr Siddiq, alivyosema tu yazumu sahibuka kwamba amekwenda mpaka mbingu zote, amekwenda mpaka ni akashuka fi juzun min al-layl. In kana qala faqad sadaq, ikiwa akasema Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, basi kasema kweli. Namwamini na wahi kutoka huko, siamini jambo lolote ile jingine, naamini kwamba kapewa na kwa akasema, basi kasema kweli. Hapo hapo kapewa jina Siddiq, Abubakar Siddiq. Kwa hivyo Siddiq katika hali ya sidqi ya hali ya juu kabisa. Kana nyingine sijil, sijin ala wazn nafsi fiil, sijin, sijil katika Surat Hud na katika Surat Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Wamepelekewa watu watakwenda kuvunja Kaaba, watu wa Abraha, tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Ikiwa sijil bimaana nini? Kutoka motoni, udongo wa motoni. Ikiwa sijil ni kwamba kitu kila kimoja kimesajiliwa, kimeandikwa jina la hili la kwenda kumua fulani tu na huyu fulani kwa majina, fajalahum kaasfin maakul, wakakaukiana. Taib, hapa tukitizama sisi kwamba maneno mengi yanakuja katika lugha hii, fisq, fisiq, mtu wa mashari tu, shirir, mlevi yule, kila siku ukimwona yeye anapepesuka tu, sikir, sakran, sio daima, yaskar, yaskar, yani anakunywa ulevi. Kwa hivyo huwa sakran daima, utamwona katika hali ya ulevi tu, hayuko soba kabisa, da kila mara anapepesuka tu, sikir huyo yani. Sasa kwa hiyo utaona hii sigha mubalagha katika sijini, na utasema kwamba ni hapa sijini pahala ambapo kinapowekwa kitabu cha hawa alfujar. Kama utatizama aya inasema nini? Kalla inna kitaba alfujari, inazungumzwa kitabu la fi, kipo pahala gani? Pahala gani? La fi sijin. Kuna sijini pale, ukisikia neno tunajua kwamba iko alaka na jela kabisa, huko chini huko umefungiwa kitabu kifungiwa huko, na ngoja waje wenyewe wape huko huko, wakae huko huko. Halafu inakuja wama adraka, wama adraka ma sijin, sio kitu gani kilichokufanya ujue hiyo sijin kitu gani? Taib, iwe inaelezewa sijin, si pahala penyewe imekwenda wapi? Kwenye kitabu. Wama adraka ma sijin kitabu marqum, au sivyo? Hii manake hapa imeingia aya hii katikati, lakini ungeliendelea inna kitaba alfujari lafi la, kabla hapo ni la yadhunnu ulaika annahum mabuthun yawmin adhim yawma yaqumu an-nasu rabbil alamin kalla inna kitaba alfujari, inna kitaba alfujari lafi sijin kitabun marqum. Kitaba alfujar kizungumza kitabu, sio kiko wapi sijin, lakini aendelea ukiwacha madraka, kitabu chenyewe ni marqum, kimeandika kila kitu. Marqum imetoa nambari, imeandikwa kwa majina, imeandikwa nini, kila kitu imebainika pale katika kitabu, hakijaasaza kitu. Ha. Kwa hivyo ukitizama, ukitoa maadraka ina maana yake inaendelea nini? Kitabu alfujari kitabu marqum. Tabia aya imepenya katika nini? Kuonesha ukubwa na nini, kukhofisha zaidi. Wama adraka, unajua kitu gani sijini?
Tayib, hapo pale penyewe la tutarudi kwenye kitabu, basi huko ndo tunapoweka kitabu chenyewe. Imeletwa ile kuwatisha zaidi, kwa hivyo imekuja maadraka. Na hiyo maadraka ni kauli ambayo kitu ambacho ghair mahsus, kitu ambacho huwezi kukijua, madha hakipo katika macho yenu nyinyi binadamu, wa maadraka. Halafu utaelezewa, unapata nusu ya picha au robo, lakini kitu chenyewe kwa sababu hakipo wala ukioni bado, mpaka utapokuja kuona siku hiyo, unaambiwa kwa mfumo huo wa maadraka. Maadraka mahia, kila unapokuja maadraka ukitizama ni jambo min alghaibiyat, kitu cha ghaib lazima kiwe nini, kiwe siku yake ifike upate kuona, au huoni kabisa. Nani kaona? Wama adraka ma hiya narun hamia, wama adraka, umeona moto ulivyo. Kwa hivyo jambo lolote ghair mahsus huwezi kukihisi ukakiona ukakijua, kinaingia katika madraka, na ndio mfumo wote wa madraka, ndio mfumo wote. Halafu anakupa mfano wa kukurubisha maana tu, lakini upate kujua chochote kile. Lakini kwa nini imekuja madraka? Unajua kitu gani kile? Unafanya mchezo, unasema tu, unajua kitu gani? Sisi ndio uslubu yake hiyo, kwamba ile akili yako kufahamu ile jambo unalitaja wewe kama kwamba ni kitu cha mchezo. Sasa inakushtua zaidi kwa ukisikia unajua kitu gani, wama adraka, unajua au unasema tu wewe umewahi kuona moto ule, wewe umewahi kuingia jela, umewahi kuona adhabu unaoadhibisha kule. Kwa hivyo pale inakuja madraka. Hapa ndio faida ya kuingia madraka, ikiwa inahusiana na ayat kwa kukushtua zaidi, kukuogopesha zaidi, kwa kujua hicho kisijini hicho, kwa amali zako zote katika sijini utakiona chako, lakini hasa ni kitabu na sijini yenyewe ikiwa ni pahala, basi inakuja kuelezea kwamba hichi kitabu hakijasaza kitu, isije ikawa jina lako katika kitabu hicho. Kalla, sivyo hivyo. Wacheni kupunja, wacheni kukufuru kwamba hamtofufuliwa. Ni mambo mawili haya yaliokuja haya. Kalla, Allah, kama si hivyo basi amali zako zitakuwa katika kitabu hicho, sicho kile kingine kizuri. Sawa eh? Kwa hivyo tunapozungumza kama ile watahala sidq hata yuktab inda Allahi siddiqa, ilipokuja sehemu ya pili ya hadithi, wa iyyakum walkadhib, jiepusheni na uongo, fa inna alkadhib yahdi ila alfujur, ile yahdi ila albir, opposite yake siku zote bir, fujur, inna alabrara inna alfujara. Kwa hivyo hapa yahdi ila albir, alkadhib yahdi ila alfujur, wa inna alfujura yahdi ila an-nar, wa inna alfujara la fi jahim, yahdi ila an-nar. Wama yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib, anaendelea tu kusema uongo, kusema na maisha hawachi fursa ya uongo, lazima aseme. Hata yuktabu inda Allahi kadhaba. Haijaja mfumo nini fiil, imekuja mfumo nini faal, kadhab. Kwa hiyo mmoja katika mubalagha, kadhib huwa mwongo, lakini kadhab mwongo wa kutupwa. Fahamika eh? Kwa hivyo hapa sasa tukija tukitazama, wama adraka ma sijin, ma sijin kitabu marqum, kimeandikwa, kimechapishwa, kimeandikwa wino gani, kitabu chenyewe kimekaa vipi, haya hatuyajui. Hawa ni kazi ya malaika wenyewe. Iko wewe amali zako zote unazihifadhi katika nini? Katika hard disk, katika kompyuta, katika daftari tuseme zinachakaa, vitabu vinaungua, vinachaka, lakini hard disk inakaa. Ndio umefikia stage wewe za kuhifadhi data zako, data zinazohifadhiwa na malaika bwana, inaandika mambo yenyewe hamwezi kuandika binadamu, kwa sababu inaandika amali zote unazofanya binadamu ndani yake. Kwa hivyo kitabu marqum, wail wailun wail, katazo kubwa hilo, ole wao yaumaidhin, siku hiyo, Siku hiyo ambayo ikafika hadi sasa mambo haya, njoo tazame amali zako kwenye sijini, ikiwa naanganisha na jibu hapo. Wail, ole wao, iko wewe mtu wa muongo, mtu wa fujur min wail, ole wa nani? Wailun yaumaidhin liman lilmukadhibin. Kwa hivyo hapa ole wake yule mtu anayekanusha kufufuliwa na kuhesabiwa, atakiona chake. Wailun yaumaidhin, siku hiyo, liman alwailu liman, ilamu hii wanastahiki nani? Ole huu, ole wao, adhabu kali yanastahiki nani? Liman, lilmukadhibin, wasema uongo. Sasa ikiwa mukadhibina bisifa amma, kwa ujumla kila jambo la uongo, lakini bisifa khasa, kwa kitu special, alladhina yukadhibuna biyaumiddin. Na sasa hivi tumesema nini hadithi nini? Anaendelea kwa yataharrar kadhib hata yuktabu inda Allahi kadhab. Kwa hivyo ole wake kadhab, kwa sababu ile itampeleka alfujur walfujur ila an-nar. Wailu yawmaidhin mukadhibin alladhina yukadhibuna biyawmiddin, mukadhibin kwa sifa zote za uongo, na katika hizi akalitoa kubwa lao alladhina yukadhibuna biyawmiddin. Unajua nani mwenye kusema kukadhibisha hao? Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Kwa hivyo hapa alwailu liman lilmukadhibina mata yaumaidhin. Unapona idhin ndio kukujulisha yeye mwenyewe yaumuddin, yauma la tamliku nafsi nafsi shay'a, ha yauma tanad wa yauma alqiyama, ha yauma nini nisema taghabun, yauma taghabun, alqari'a walhaqa, hizo zote ndio siku hiyo tena. Alladhina yaumaidhin alladhina yukadhibuna biyaumi ddin wailun yaumaidhin lilmukadhibin, kwa kila wenye kukanusha na kupinga takiona. Kule tumesema kaulu wama adraka ikija lazima iwe sifa ambayo kama tulivyoelezea kabla. Narejea tena kauli hii kusema kwamba wama adraka, adiraya ni kabla alilm. Alilm taktasibu alilm min albahth, unaipata ilmu kutokana na kutafuta. Min la shay ila min ghair maalum ila maalum, kitu kijui unatafuta, unazaa, unafanya experiment, unatafuta, unafanya research, unauliza, unasoma, una nini, mpaka unafikia stage kupata maaluma hii. Umepata, umejuaje wewe? Kamba nimetafuta bwana, nimechimba, nimefanya ma experiment chungu zima, nimefanya hivi, nimefanya hivi, Unachunguza bahth, unatafuta, unachuja, unatafuta mpaka unafikia stage kwamba hii sasa hivi nimefikia kwamba kitu kadha kadha. Ilmu ile umeipata wapi? Min ad-diraya ila al-ma'rifa. Anta la tadri awwal, yani hujui, wama yudrika wama adraka. Sasa unakuja sio mpaka nini kujua. Na hii sifa nasifiwa binadamu, hajui kitu, lam yaku shay'a, haja chochote, kaumbwa binadamu wala hajakuwepo, Halafu kaja hapa hajui chochote, mpaka akakua, akawa na akili, akawa anatafuta ilmu, mpaka kana. Kwa hivyo adiraya sifa lilmakhluq, ama Mwenyezi Mungu huwezi kumpa wasfa kwamba nini katika hali ya nini adiraya, kwa sababu Mwenyezi Mungu alim bi kulli shay, hajajifunza, sio ilmu muktasab, ilmu iliyopatikana kutokana na kuitafuta. Mwenyezi Mungu ana ilmu yake kamili, huwa ilmu yake, hikma yake, utendaji wake, izza, utukufu wake, kila kitu chake kilichokamilika, hakina mwanzo wala hakija huwa, kila kitu kiko perfect moja kwa moja. Subhana, hapa inatakana subhana, subhanaka rabb, uliyetakasika na uliyekamilika kwa kila sifa. Binadamu zile sifa zote acquired, sifa ya kidogo kidogo Kwa hali ya binadamu, hadi makdira yake na uwezo wake na akili yake na ujuzi wake na kila kitu ndio anapopata. Kwa hivyo sifa diraya anaambiwa yule mtu ambaye nini, ambaye hajui wama adraka, ili upewe maaluma mpaka unajua baadaye. Na wewe ukipewa maaluma wama adraka wama yadri, mpaka siku ilipofika akaiona siku ya Kiyama. Wama adraka ma yaumuddin, wama adraka hapa nini masijin, siku tupofika ndo tupojua sijini. Sasa yule alomkadhib Musailima alkadhab anataka naye kusema na mimi mtume na mimi nashushiwa wahi, aliposema alfilu wama adraka malfil lahu dhanabun wabil wa lahu khartumun tawil, anatunga naye Qurani yake alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na yeye katunga yake alfilu malfil wama adraka malfil lahu dhanab dhanabun wabil. Unajua na nani wewe? Fili wenyewe ana mkia wa kuchusha, mkia mbaya, na ana khurtumu ile ni mkonge wake tawili mrefu. Tayib, diraya asili yake nini? Kajidhalilisha mbele ya mashuara kwa upumbavu wake. Unaita kitu mahsus, kila mmoja anajua. Unasema tembo, nani asijua kama dhanabu yake mkia wake wabili? Nani asijua kama khurtumu yake tawili? Na wama adraka, kitu gani kipi atakutuambia kwenye fili wewe? Hakuna ila kinachojulikana kila mtu. Amejishusha hadhi yake, nikaonekana maneno yake haya si wahi kutoka kwa Mungu wala kutoka kwa shetani tu wake. Dhifda ma dhifda na chura, maneno yake yote alikuwa nini, haijafikia stage. Lakini maneno yanapokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anakuambia jambo ghair mahsus, jambo ambalo wewe hulijui, anakujulisha. Alqari'a ma alqari'a wama adraka ma alqari'a, ha siku hiyo alqari'a hiyo basi, yawma yakunu nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush ila akhiri. Hapo ndio inakushtua, na hata ukisoma unapata ile gist, unapata kitu kidogo tu, lakini hasa utapokuja kufika siku yake, hapo ndo adiraya inakimika, inakalimika, inakamilika kuwa ni ilmu kwako, kwa sababu sasa katika ilmu ya kuwa na yaqini ya jambo duniani, ilmu lyaqin latarawunnaha thumma tarawunnaha ainu lyaqin aljahim. Kwanza ilmu kwamba kuna jahimu, kuna nar, kuna janna, kuna sio, lakini si kwa kusimamishwa mbele ya haki. Wa uzifat jannatu lilmuttaqina, ikasogezwa na moto pia moto ukasogezwa, halafu pale ataona pale inakuwa ainu lyaqin, ataona ainu lyaqin. Halafu wala tumbukizwa katika moto, ile ilmu yao ya yaqini pale inakuja katika stage ya juu kabisa, innahu la haqul yaqin. Wanapojua kumbe moto unaunguza hivi, hii ndio haki yaqin. Kwa hivyo kwanza ilmu yaqin haijakufikia kujua na kuona, utakuja kuona na kwa aini yaqin, kwa jicho lako la yaqini umeona, lakini kwa wanakwenda kaonja pepo pale wataona haki yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim, sema subhana rabbil azim. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.